Ushaona nikicomplain? There is the Eric Omondi public figure, and then there is the Eric Omondi, my spouse, and Baba Kaila. They are two different people. Ukileta Kaila hapa ndio utajua Eric Omondi.
And looking at Eric Omondi, hebu tuambie tu ni nani mwenye alikatia mwingine kwanza?
The other side. Yeye ndio alinikatia.
Eh,
Ulimkubali after how long?
Ah, after? Ilikuwa after how long?
Uliingia tu box immediately.
Tuseme.
hapana. Tulikuwa tuna shoot clip.
Hapana, ilikuwa kama tulikuwa tuna shoot na yeye.
Eh.
Yeah.
That's how we met. But the reason nilimlike the most ni juu nilikuwa na viatu zinanifinya, akanipea zake akaachwa hivyo.
Ah, ah, na ukatosha.
Yes.
Eh? Eh, alikuwa na nini? Alikuwa na slippers. Mimi.
Hey guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love, support. We are rolling 15K subscribers. Oh my God, asanteni guys, I really appreciate your support. Wadau na wadakuzi, nimekuja tena na umbea na huwa nawaambia kana kwamba msheneni afya, na tunasema mshene huwa ependi uzembe guys, as long as guys mshene tunaongea guys nayo ni ya ukweli, bora usijipate kwa mshene yenye tena utapelekwa kwa chief guys. No, uongea ukweli, wewe enda zako. Mwenye kukasirika ameze wembe, ataki ni mapua, shauri yake guys. We don't care, we care minus, bora tu tunasimama na ukweli na ukweli. Wadau na wadakuzi, sijui kama mumesikia hii umbea inaendelea hapa online guys. Wewe wewe wewe, yani guys, mambo ni moto kuliko pasi guys. Make sure kwanza like hiyo video kabla sijafika ndani ya umbea, like video first. Kitu ya kwanza guys, unapofika katika channel yangu like video kwanza, then ingia ndani ya video, anza kuchokola chokola uone kuko namna gani watu wangu. Wow guys, sijui kama mmeona hii mshene inatamba hapa guys. Watu si wanajua guys kutafuta crowd guys hapa nje. We. Anyway, mara ya kwanza tumeona Lynn pamoja na Eric Omondi ati wamewachana guys. Tuliona Lynn aliweza kuposti pale kwa page yake ya Instagram akisema yeye sasa na Eric Omondi hawako pamoja tena guys. We wambea na wadaku guys, mimi nawaambia tu mambo ni moto huku nje, masaa ndio machache juu lazima guys pia tutoke twende tukatafute kitu ya kula. Tutakula umbea guys na tushibe. Baada ya kula umbea lazima pia unahitaji utafute bado chakula ya tumbo juu umbea nayo guys ni ya roho. Kumbukeni umbea ni ya roho peke yake. Anyway, tunasema ukweli, ukweli mtupu guys. Tukapa kusema tu ukweli, hatufurahishi watu guys, hatukapa juu ya kufurahisha watu. No, I'm just here for only to say the truth. Kumbukeni Biblia inasema the truth will set you free. Anyway guys, twende kimoja kwa kimoja katika Eric Omondi and Lynn guys. Oh, wenye mnangoja wawachane, oh, mtangoja sana, mutangoja guys, mutangoja, mungoje muzeeke kama mnaona hao watu hawawachani. Hayayayayayaya guys. Anyway, nataka kuwakumbusha kana kwamba kuna siku Lynn na Eric Omondi walisema Lynn amepata job ambaye ni ya kwenda huko majuu, anaenda kuwa anafanya kazi ya modeling. That's why mlikuwa mnaona Lynn ameenda gym, ame cut weight, yani kakabaki na kamwili kake kale kazuri guys, ya ili aweze kumaintain ile job anaenda kufanya. So wadau na wadakuzi, ninajua mnapenda sana vitu zenye ambazo zimeharibika. Yeah, mnapenda sana vitu zimeharibika. Mkisikia tu kitu imeharibika, oh, mnapenda sana. But guys, sasa hapa tunaenda sala hii mshene, hata tupende tusipende, Lynn na Eric Omondi hawajawachana guys. Hiyo ni kitu tunaita crowd chase guys. Mjue Lynn na Eric Omondi wako pamoja na mtoto wao guys. Yani hiyo couple wanapendana. Kwanza hiyo smile ya Lynn, oh my God, hiyo smile peke yake Eric Omondi tu akikumbuka guys, mliona tu Lynn alikuja kwa interview akaulizwa kuhusu Eric Omondi, alisema kama kuna mwanaume caring Ni Eric Omondi. Alisema hata ingi uosha mtoto na ako na love kwa familia yake. Yani msione Eric Omondi tu kuinja akifanya makomenti zake guys, muweze kumjudge. No. So wewe kama uko hapa ulikuwa na comment venye una comment, shauri yako. Ile siku utaona wako pamoja, sijui utajificha wapi. Juu guys, au wawili wako pamoja. Wachaneni na hiyo guys. Sijui pia mumeona sasa ati Mulamwah na Mama Kalams. Oh my God. Hey, hey, hey. What? Seriously guys, mnaamini ati sasa Mulamwah na Mama Kalams ambayo ni Ruth K beste beste ati wamewachana? Anyway, juu hivyo ndio mnawaombea wengine, wengine mnataka vitu zimeharibika. That's why guys they come up na hiyo story ili muweze sasa kufurahia. Juu furaha yenu ni wengine mnikutaka tu kuona tu watu wamekosana, wamewachana, hiyo ndio furaha. Lakini guys, let me tell you the truth and the truth will set you free. Mulamwah na Mama Kalams, they are still together. Na kumbukeni wako na show tarehe 20 mwezi huu wa April, watakuwa na show kubwa sana guys. So hiyo ni crowd chase guys, muweze kuingia katika ile show. Make sure umenunua tiketi yako, make sure guys umeenda kuwa support, make sure guys hata hii video umelike juu sisi guys tukapa kwa kuona watu wanaenda pamoja guys. Mimi guys, sina adui, mimi si adui wa ndoa. Aje sasa, aje sasa, eh? Hao ni watoto wadogo guys, na ukiona tu kapo kama hiyo ya Mulamwah na Ruth K wanafanya vitu zao, wako poa. Hey, we have to celebrate manze. Hao watu wanafanya kazi mzuri sana na mimi huwa ninafurahishwa sana na vile wanafanya. Sasa unapata mwingine anakuja na comment ati Ruth tulimwambia hata Mulamwah aliwachwa na sijui na nani nini nini. Hey, saizi mjue ni wakati wa Ruth K. Yeah. Kama Mulamwah achai wachana na mtu yoyote, hiyo ni shauri yake. Hiyo ilikuwa muda huo ulipita. Saizi tunaenda na new chapter. Yeah, na new chapter guys. Eh? Wewe uko hapo na comment tu vitu nini nini, mwingine amemuita sijui Father Abraham nini, saizi sio Baba Kalams. Utangoja sana, utangoja sana sana juu Ruth K na Mulamwah hawawachani karibuni. Hata ukiuliza ule anti yao mchawi mwenye analoganga hiyo ndoa, hata yeye amekuwa confused juu anashangaa, hao watu nilikuwa natarajia watakaa kidogo wawachane, lakini hata yeye mwenyewe wachana na wao juu ameona atafanya nini. Mulamwah na Ruth K wachani karibuni, labda wakuja kuwachania huko mbele mbele, hata mimi kwenye sintajua, but for now hiyo ni crowd chase guys. Hiyo ni crowd chase guys. How do you see this couple by the way? Cheki venye wanakaa smart. Oneni venye wako smart na mtoto wao. Oneni guys. Abego. Mshene ingine guys, hata tukiletewa guys. Kumbukeni watu wamechajwa online, mnapenda vitu zimeharibika. Na kama guys mnapenda vitu zimeharibika, lazima watu wawatafutie vitu zimeharibika. Mnapenda vita, mnapenda kuangalia vurugu, mnapenda kuona video za wachawi, mnapenda kuona wengine sijui ati ni waombaji, mnapenda sijui hii sijui ni royalty test, sijui mnapenda nini, hamtaki ukweli. Anyway, mimi nikapa tu kuambia ukweli wa kukubali asikubali, niwaambie kana kwamba Ruth K na Mulamwah wako pamoja. Lini na Eric Omondi wako pamoja. Nirudie, akili zenu zimerudi pamoja. Sasa mimi ninawaambia Ruth K na Mulamwah hawajawachana na wafikiri kuwachana saa hii. Na hata hawana hiyo mpango guys. Kwanza nawaambia saa hizi zile myunyu wame ay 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 ay. Hao watu guys usiku yote hawajalala. Yani wakijenjoy, wakiangalia tu comment zenu tu pale venye mmecomment guys. Mkisema tu Ruth K tulimwambia huyu mwanaume kuwa wake nini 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 nini. Mulamwah anamwambia baby girl, hebu geuka kidogo. Sasa nyinyi guys mtafanya nini? Mutafanya nini watu wangu? Juu nawaambia mambo ya watu wawili imesemekana tusikuwe wa kuingililia. Tusiingililie, hata Biblia yenyewe imetukataza. Biblia imetuambia mambo ya watu wawili guys esingiliwe na mtu watatu. Tena wawili wenye Mungu amechikanisha. Mbona msomi Biblia watu wangu? Kwa hivyo watu wangu, Ruth K na Mulamwah wako pamoja.
Wako pamoja kwanza, bakikisiana, yani wakienjoy maisha guys, wakingojea tu tarehe 20 ili muweze kwenda pale mukaweze kuwa support. So anyway, kwanza tunaongea vitu kupiga mdomo, mko na ticket? Mko na ticket ama hamna? Sasa udaku kamili mtaiona hiyo siku. Mtaiona hiyo siku juu hiyo matarehe kabla ikaribie, lazima wakuja hapa tena mwambiwe wamerudiana. Lakini mimi nimekuja mapema kuambia hakuna ndoa imeharibika kwa sahi, kwa sahi hiyo ndoa hatuna ndoa imeharibika. Hakuna celebrate hizi ndoa imeharibika. Guys, of late hatuna ndoa imeharibika. Hatuna ndoa imeharibika. Labda wenye wanatafuta ndoa. Lakini hakuna ndoa imefanya nini? Imeharibika. Ruth K na mume wake wako sawa, Eric Omondi na Lynn wako poa, yani wanakula tu maisha guys. Mliona Lynn tu na Eric Omondi wameenda Dubai, wamejienjoy, sasa wametoka Dubai ati wamewachana. Guys, tutangoja. Tutangoja sana, itabidi tuvumilie. Kama Mungu amekubariki na ndoa yenyewe na mapenzi kama ya Ruth K, kama ya Eric Omondi, itabidi tu uvumilie tu hapo, vumilia tu hapo my dear. Vumilia tu hapo, ukiendelea kuomba Mungu abadilishe mume wako, abadilishe mke wako, aweze kukupenda ili uweze pia wewe kukaa kama Ruth K na Mulamwah, ama uweze kukaa Eric Omondi na Lynn. Unajua guys, kuna mtu ako huko nje na kona ndoa hata hujaiona meno ya bibi yako, lakini Lynn na Eric Omondi nakwambia Lynn yeye, ai, ile ni smiling machine guys. Anyway guys, nawaambia tu msheneni afya, masani machache, nawaambia msheneni mengi, na juu lazima nitoke pia mimi niende nikatafute kitu ya kukula guys. Make sure mmelike the video, msubscribe. Make sure umesubscribe katika hii channel kwa umbea moto na ambao ni umbea ya ukweli. Sisi tumesema hatuogopi mtu, tunaogopa Mungu. Bora tu tuwaletee umbea ya ukweli. Anyway, wadau na wadakuzi, mjue tu Lynn, Eric Omondi hawajawachana. Tutangoja sana guys. Ile wimbo ya Diana D, ya Diana B, sasa ndiye anaweza fanya kazi. Guys, hawajawachana. Ruth K na Mulamwah au kwanza hata hawana hiyo dream. Hawana hiyo dream. Hawana hiyo dream guys. So itabidi tu tuendelee tu kuvumilia, tupush tu hiyo relation yao, tuipush tu, tuendelee kuipush venye wameipush. Aki tukiwaombea. Tukiwaombea. Ninajua kuna wengi mkapa mungetamani tu wawachane, lakini sasa na sio sisi tuliwachikanisha, tutafanya hakuna cha kufanya. So guys, the better tuwaombee maisha yao endelee kuwa mzuri. Mlike the video, msubscribe guys. Mkumbuke tarehe 20 tuko na kwenda kuona show ya Mulamwah pamoja na Ruth K. Nawaambia mambo itakuwa biat. Asanteni guys.